Dozen Selection.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kwa kweli inatia moyo sana na kuona familia zidi kukua, na mwisho wa siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao, wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo wa kuamka na kuanza kuvihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini wamekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kiukweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki pamoja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Cheed pamoja na Killy. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo. Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother Killy, salimia Tanzania. Ukawasalimia Tanzania mzee. Lakini pia na Cheed itafuata. Welcome to the family, brother.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Killy Omari, kijulikana kama Killy. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tunavyo. Yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, muziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama muziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo uweze kujua utazisolve vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo, yanakatisha tamaa kwenye biashara. Lakini wewe pia kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as
Cheed jina.
okay. Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana. Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid. Kikubwa bila kusahau. Okay.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Cheed. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kiukweli kama alivyosema Killy kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu. Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana Hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asanteni sana.